Now game yetu ya Bongo Flava ina gap. Nilizungumza kwa upande wa Ray Vanny, lazima tutafute wasanii tuwatengeneze Alikiba na Platinum wapya na Diamond wengine. You remember, nilisema lazima Bongo Flava yetu itengeneze wasanii wa vile wengine. Wao Alikiba na Platinum wameshatoa room. Wao nao wanazingatia media. Wao biashara yao sasa hivi wamehamishia kwenye media kidogo. Wao sasa hivi biashara wanayoizingatia ni media. Nyie wasanii wengine mnazingatia nini? Lazima tu focus. Nani watachukua nafasi za hawa jamaa? Tupate watu wa kuchukua nafasi zao. Wao wakiendelea na media, tupate watu wengine wa kuendelea kuwa juu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa jamaa wameshaitengeneza, yani wameitengeneza game wakaiweka humu. Kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Ndio maana ukaona hata tour za media, kuna wengine wanaenda kwa Bigi, kuna wengine wanaenda kwa Kiba. Umeona Mweza na Pangani eh? Sasa ushindani umehamia kule sasa hivi kwenye media. Huo ndio ukweli. Upinzani umehamia kwenye media kwa wao. Hizo ndio biashara zao sasa hivi, priority, biashara zao kipaumbele. Sio tu, sio mziki tena. Nazungumza hii tuko hapa. Sio mziki tena. Hakuna mtu atakuja kushindanisha mziki wao again. They have wana power. Wanafanya wanavyotaka. Power walionayo wanakufanya wewe ufuatilie nini? Yaani wanakuendesha, wanataka wewe ufuatilie nini? Nao hakuna mtu anamuuliza Kiba kuhusu mziki, hakuna mtu anamuuliza Bigi kuhusu mziki. Nao wameconcentrate na media. Hiyo ndio biashara yao. Sio kitu kibaya kabisa, kwa sababu wao wamefanya vitu vingi sana. Even walivyoamua kuwekeza, wanajua sisi kwenye mziki hatuna ule ushindani wa kiivo tena. Sasa biashara yetu inayotengeneza hela hii hapa. Alikiba anazunguka na media yake, Platinum anazunguka na media yake. Na power yao imewafanya mpaka wasanii sasa hivi wanafuata upepo. Even wasanii wameanza kuwa na media, yani wanafuata kwenye hizo media zao. Uone power walionayo, wana power. Sasa tutafanyaje tutengeneze Alikiba na Diamond mwingine? Tutafanyaje tutengeneze wasanii wengine baada ya miaka 5 6 waajiri watu kupitia biashara zao zingine? Hapo ndio tulipokwama, na ndio maana power yao nao inaendesha watu inavyotaka. Leo kila mtu anasubiri Alikiba anatangaza mtangazaji gani, anafanya nini? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wao sasa hivi wakiamua nyie mfuatilie media, mtafuatilia media tu kama walivyoamua nyie mfuatilie mziki wao. Wana power, wana nguvu kwenye hii game ya Bongo Flava. Yaani kwa kifupi wanafanya wanavyotaka. Wasanii gani tunawatengeneza tena wachukue nafasi hizi zao kwenye mziki? Sio kwamba nafasi zao kwenye mziki zimeisha, lakini ushindani wa kwenye mziki umepungua kama zamani. Hakuna mtu sasa hivi atakuja kushindanisha wimbo wa Kiba, wimbo wa Platinum tena. Wimbo fulani mkali, wimbo fulani wa fulani mkali, wimbo fulani mkali. Hakuna. Ushindani umehamia kwenye biashara zingine. Kiukweli kwenye upande wa media, no doubt. Nishazungumza nyuma, ni miongoni mwa media ambazo zinaweza zikaja kuteka, ndio media ambazo zitaanza kufuatiliwa zaidi kwa sababu ya ushindani wao. Watu watahamishia mapenzi kwenye media zao. Yaani media zitakuwa na ushabiki. Fanbase ya mtu huyu ina media yake, fanbase ya mtu huyu ina media yake. Huo ndio ukweli. Na kwenye hilo wamewini. Kwenye hilo wamewini. Mimi tu nachotaka kuambia kitu kimoja. Kwenye biashara ya media wazingatie professionalism. Kuna watu wengi sana wanahitaji ajira mtaani. Wazingatie hiyo professionalism. Mwekezaji yoyote kwenye media azingatie professionalism. Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Hili inawezekana likaja kuwa anguko la media Tanzania. Kuto kuzingatia professionalism, taaluma. Inawezekana ikaja kuwa ndo anguko la media Tanzania. Niamini mimi, hatuna muda mrefu. Media hazikuzi watangazaji.
Magazeti hayakuzi wahariri, waandishi, hayakuzi tena. Media hazikuzi maproducer wa kutengeneza vipindi, hakuna. Kuna. Kwa sababu kuna sehemu tumefanya mistake. Sehemu gani? Media nyingi hazizingatii professionalism, taaluma ya mtu. Na ndio maana leo huwezi kuona tukawa na watangazaji wakubwa level ya Salim Kikeke, level ya Charles Hilary, level ya Zuhura Yunus, level ya Maulid Kitenge. Hii generation kwenye media inayokuja sasa hivi ni majanga. Wewe nikikuulize, ukiangalia media zote hizi, achana nao Wakongo ambao nimekutajia, unaona mtangazaji gani anaweza kuja kuwa hata anaenda hata BBC, hata CNN? Before kumzungumzia Larry Madowo, wameondoka kina Kikeke, akina Zuhura Yunus BBC. Umeona mtangazaji yote anachukuliwa kutoka Tanzania pelekwa BBC? Hakuna. Hakuna. Sio tu hakuna, wamependelea labda Kenya. Nani ana deserve? Generation kwamba mtangazaji anachipukia mkali, ana uwezo wa kukaa na rais, waziri mkuu, makamu wa rais, akamchapa interview. Nani? Mtoe hao watu hao ambao nilikutajia. Mtoe Gerard Hando, mtoe Masudi Kipanya, mtoe Salim Kikeke, mtoe Charles Hilary, mtoe Zuhura Yunus, mashallah sasa yuko Ikulu, mtoe Suna nani, hata Charles Hilary pia yuko Ikulu Zanzibar. Toa Gerard Hando, hao wakongwe. Anachipukia kwenye media, ana power ya media, mtangazaji professional, mtangazaji. Nani? Wapi? Media gani? Hakuna. Chunguza media zote hizi, chunguza tu. Smart professional, smart, yuko makini. Nani? Nao ni kelele, no professionalism. Yaani hii si tumeiga wapi? Yaani sisi ya kelele si tumeiga wapi Tanzania? Ushaikuona hata correspondent wa CNN anatoka Tanzania? Correspondent maana yake mwakilishi wa CNN mkali mkubwa, wa BBC mkubwa, wa Al Jazeera mkubwa. Why Kenya wapo? Kwa nini Kenya wapo? Kwa nini sisi hakuna? Mzaliwa wa Tanzania, kasoma Tanzania, kafanya kazi Tanzania, kawa senior Tanzania, mkali. Generation ya akina Larry Madowo kutoka Kenya. So Larry Madowo ni generation hii, sio akina Kikeke, sio akina Maulid Kitenge, sio akina Gerard Hando. Generation hii kabisa hii ya kwetu hii. Hii ya sasa hivi yao hawa ambao ndo masini wanakomaa. Sisi hatuna hata correspondent wa CNN kutoka Tanzania, hatuna hata wa BBC kutoka Tanzania, hatuna hata wa Al Jazeera kutoka Tanzania. Lakini ukienda Kenya wapo, Uganda wapo, Rwanda wapo. Why Tanzania? Lugha? No way. Why akina Kikeke walienda? Why akina Charles Hilary walienda? Why akina Zuhura Yunus walienda? Hata BBC tu, hata kama ya Kiswahili. Passion ya utangazaji imeondoka, haipo tena. Ukija hata kwenye magazeti, magazeti yanauza sana nje, Uingereza, unaelewa? Lakini Tanzania biashara ya magazeti ipo. Hatuna waandishi wahariri wanaokomaa wanaandika makala kama ilivyokuwa Eric Shigongo, Edo Kumwembe. Ukipita kwenye makala hivi lazima wewe kile kifika Jumatano utaenda kununua gazeti la Mwanaspoti si na nani, usome makala ya Edo Kumwembe. Utaenda kununua gazeti usome makala na hadithi za Eric Shigongo na wengine. Wapi? Gazeti gani? Makala ipi? Tusianze tu kusema magazeti hayauzi. Story gani ipo? Yaani nini ambacho mimi kitanifanya naenda kwenye gazeti nanunua gazeti, makala hamna? Vitu vya kusisimua. Wewe nikuulize swali moja. Tanzania kuna mwandishi wa habari za uchunguzi mkali? Gap. Habari za uchunguzi hakuna Tanzania. Aidha waandishi siku hizi waoga, aidha sijui ni nini. Yaani ukweli ukiangalia tasnia ya habari unaona hivi. Yaani unaona kabisa hii. Everyone Kila mtu anaweza kuwa mwandishi wa habari. Kila mtu anaweza kufungua media sasa hivi. Sawa, ni biashara. Utawapa vipi uchungu watu wakasome? Uchungu kwamba nasoma natafuta ajira. No way, kwa sababu watu waliosoma tu hapewi ajira. Wanapewa ajira watu ambao tu maarufu. Ndio maana hata tasnia hii tutaiua na kufa, itakuwa ya kawaida sana. Nao haishtui kabisa. Man, yani wewe nakupa tu hilo swali dogo tu. Nenda pita kwenye magazeti huko niambie nani anaandika makala makali kwenye gazeti, makala habari ya kiuchunguzi. Kama zamani tulikuwa tunaona ma Richmond manini yanaibuliwa kwenye magazeti, mambo ya ufisadi, Richmond sio nini nini, ufisadi huyo, nini ile Tegeta escrow, sio vitu gani vilikuwa vinaibuliwa kwenye magazeti. Leo wapi makala Tanzania hii? Kwa unataka kuniambia Tanzania imekuwa nchi salama, vitu vile vitu sivyo havipo? Why? Havipo. Media. Media. Hey, lawama ni media. Huwezi kwenda kuwalaumu wananchi. Huwezi kwenda kuwalaumu waajiri. Yaani issue ambayo mimi nimeongea kwa sababu gani? Najaribu kuongea tu. Hata hawa wanaoanzisha hizi media, tuzingatie hicho kitu. Una power, una hela, lakini zingatia hicho kitu. Leo hii media Tanzania ina uwezo wa kucompete hata na media kwa Kenya hakuna. Media zetu zimekuwa za kiloko. Media za hapa hapa tu Tanzania. Tuwe hata na ushindani basi, hata mtu akiwa wapi, kama leo sisi tunavyofuatilia BBC. Tuwe hata hivyo basi. Yaani hata mtu akiwa Kenya ana media anaifuatilia kutoka Tanzania, ina habari za uhakika. Kuna mambo ya kichunguzi, gazeti fulani la Tanzania lina makala mazito ya kiuchunguzi, makala ya kuhadithia, yani ya kuibua vitu. Stories zilikuwa ziko kwenye magazeti. Mambo machafu kwenye mataifa ya ufisadi, wizi, sio nini, habari za kichunguzi waga zinatoka kwenye magazeti. Nao hakuna, kwa sababu kwenye TV habari inaweza katolewa ya sekunde, kwa sababu si TV taarifa habari ni kitu cha sekunde tu, sio kitu cha makala, hakuna. Why? Inawezekana waandishi sasa hivi hata wenyewe wana passion kwamba mimi nataka kuwa mtangazaji mkali. Even hiyo imetoka kwa waandishi kabisa. Mwandishi kumuuliza, oh, unaweza kufanya, mimi sasa hivi maslahi tu. It's okay, maslahi. Mwandishi ana siku mbili, ana miaka miwili anawaza maslahi. Lakini yule anaweza akatengeneza career yake vizuri, maslahi akaja kuyapata mbele. Hiyo passion ndo nasema haipo. Haipo kwa sababu nao hata watu wanaoingia ni yani ili mradi tu. Kwa kiukweli hii ni kwa my brothers, mabosi zetu ambao wametuajiri kwenye media. Tuna changamoto, tunahitaji kukuza hii. Tuna ushindani kwenye upande wa media. Hakuna. Media zimepoa. Media zimekuwa na upande, zimekuwa bias. Media zimekuwa bias mpaka aibu. Yaani media zinakuwa kwanza zinachagua, zina stories za upande. Yaani hata taarifa zimekuta hata sio za hazijabalansiwa. Yaani ili mradi tu. Na unajua samaki moja akioza watu wanaoza. Kwa media fulani kiona inafanya watu wanahamia vufu, na zimekuwa hata habari za upepo. Yaani kitu cha kushangaza pia hata kwenye habari pia mimi naweza ukakuta habari kwenye media A, lakini media zote ni habari moja. Zote. Ni changamoto mimi, yani mimi niko kwenye media lakini jamani, yani sometimes napatwa inaitwa goosebumps zile. Utakuta habari iko media A. Basi media nzima nani nzima habari ni moja, habari moja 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 moja. Changamoto kwetu sisi. Mimi ni mwandishi wa habari, si ndio? Ni changamoto kwetu. Yaani kwenye swala la ubunifu ndo basi, ndo kabisa. Creativity imekuwa ubunifu mdogo, passion hakuna, spirit hakuna, ufanyaji kazi. Mtu kabisa sema mimi nataka kuwa mhariri mkubwa. Wewe unamjua producer gani wa TV? Producer wa vipindi kwenye TV mkali. Utakuta mmoja hakuna. Producer. Maproducer zamani walikuwepo, maproducer ambao wa kipindi fulani. Leo hii tafuta producer. Habari ambayo iko media A, media B, hiyo hiyo utakuwa producer. Huwezi kuwa producer kwa sababu unafanya kitu the same na watu wote. Hakuna Producer, yani media hazizalishi producer wa vipindi, media hazizalishi watangazaji wakubwa, media yani magazeti hayazalishi wahariri. Hey. Even hata maeditor. Kwa hiyo kiukweli tuna changamoto kwa sababu sio wote, ila tunapoelekea tutakuwa pabaya zaidi kwa sababu professionalism haipo tena. Producer tu ni mradi producer, njoo mwanangu, mimi naweza kutengeneza story, kutengeneza kipindi, njoo tengeneza. Sawa? Lakini awe chini ya mtu mwenye professionalism. Hatukatai wale watu wenye talent, kwamba mtu mwenye ana kipaji ana nini aje, lakini lazima awe chini ya mtu mwenye professionalism. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time. Ciao.